Niwashukuru pia watu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kuuthamini mkoa huu wa Njombe na kuona iwe sehemu ya kutoa msaada wa kisheria. Nilipaswa niwe hapa na wabunge wenzangu wote, lakini kutokana na majukumu mbalimbali nimekuwepo peke yangu. Kwa hiyo mfahamu kwamba wako pamoja na mkutano huu na walipenda sana washiriki, kwa sababu nao wanatamani sana wananchi wao waweze kupata haki. Kuna maeneo ya ardhi yana changamoto nyingi, wananchi wengi wanadhulumiwa. Kwa hiyo Kituo cha Sheria kimekuja kusaidia. Huku magerezani kuna wafungwa wengi ambao hawajui namna ya kupata haki zao, wanahitaji sana msaada wa kisheria. Na nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria kwamba mkoa huu wa Njombe hasa Ludewa kule kuna matukio mengi sana ya mauaji. Kwa hiyo kuna kesi nyingi sana, unakuta mtu anakaa muda mrefu kesi haijaanza kusikilizwa, kwa sababu kesi ya mauaji inasikilizwa na mahakama kuu. Zile mahakama za kule mawilayani zinakuwa hazina mamlaka ya kusikiliza. Kwa hiyo kwa uwepo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mkoa wetu, naamini wananchi wengi wameweza kusaidiwa kwenye migogoro ya ardhi, migogoro ya kazi na ajira, familia na ndoa, ukatili wa kijinsia. Watu wanafanyiwa ukatili lakini hajui atapataje haki yake. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nimshukuru sana mkurugenzi kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Nawaalika sana mkoa wa Njombe, nawaalika sana wilayani Ludewa, mje muweze kutusaidia. Na mimi niko tayari, kama saizi hatuna shughuli ya bunge, niko tayari kuvaa suti nyeusi kuungana nanyi katika kutoa msaada wa kisheria.